Kanisa katika taifa letu na ulimwenguni hazifanyi biashara. Hakuna haja ya kuwawekea kodi. So naomba, kwa sababu saa hii serikali imefanya ile ilifanya ikapeleka mbungeni, naendelea kuzidi kuomba sana wabunge wetu wa kitaifa hasa waangalie hayo mambo, waangalie hayo mambo na waweke Wakenya mbele more than any other interest. Ombi langu ni kwa wanasiasa, tafadhalini tufanyie wananchi kazi. Let's meet our electorate more than we are politicking out there. Ndio hawa wananchi yale mambo ambayo inawasumbua tuweze kushirikiana pamoja tuyatatue.
Amen. Tuna haja ya kufufuliwa. Mwendwa niende ukwia ndukona ndama mwetela makewa ta ndio. Nundu ndukona ndio ngu. Onela ngu ukona ibite kaswike. Napaswa kuvaa uso wa tai, uso wa ufufuo. That's why there is need. Ingi nikana tutejiwe wangai. Ndutethia nesa utemu created you in his image that you can represent him here on the earth by serving him. Are you doing that? Badala ya kung'ang'ania kazi. Na mwingine akasema actions
Wapi wale wengine viongozi? Council. Nafikiri kuna Chairlady aongoze ofisi yake kwanza na wale wengine wafuatilie, wawe tayari. Wengine wawe tayari kuja.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana kwa DCC yetu, kwa viongozi. Sisi ndio viongozi wa kina mama. Kwa jina ninaitwa Mchungaji Mary Martin. Vice Chair Lady ama naibu mwenyekiti Pastor Gray Kono. Asanteni, ketini. AIC Kakinduni, inueni mikono.
Mheshimiwa, katika DCC yetu tuko na watendakazi wachungaji ambao Mungu aliwaita kwa huduma. Tuko wabariki nao na tunashukuru Mungu ndio wanaangalia hawa watu wote ambao umewaona hapa. Hao ni watu wa heshima sana. Tuwapigie makofi.
AIC Chamulu na inyukile yo moko tumwona alama committee nesu. Thank you. Kala hiyo ndi AIC Kisesi.
Watano na kuthea. Nuona ayasya ona kau ai Ngai. Ndao no Ngai wake tajao. Go to warm seats in our churches. Are you warming or you're serving? Do you have a mark in the church? Ezekia yeye Ngai remember. Na nundu wa pia Ngai wa muthukumi wa Ngai. How are you serving, my dear? Is there a mark in your hey, na sio ni pastor wetu Bishop Muya. Askari akamwambia hapana, ikiwa mnaomba ombeni, huyu ameenda. Hayuko. Na saa hiyo niko kule. Na nyumba na ni kama kivuli mtu ako pale. Nikauliza kwa nini ako namna hii? Aliokolewa lakini hakutenda kazi, alilipu wakati wake. Nikapelekwa nyingine, huyu alitenda mpaka nikaenda kupelekwa lile langu. Anza kuambiwa mambo yangu tangia 1979 nilipoanza kazi hii. Wapendwa, heaven is real. Our service is kazi zitafunguliwa, vitabu vitafunguliwa, nikaambiwa, niliambiwa. Na kutoka siku hiyo, baada ya mwaka mmoja, maana nilikaa mwaka chini nikiwa hospitali nafungwa na mchipi na physiotherapy, ananishika hapa nikianguka hivi ananiinua, nikienda hivi. Na maisha inaanza tena nikiwa mtu mzima. Nairobi 1983, 4, 5, 6 up to 1990 when I went to Nairobi. And when I went to Nairobi from 1990, sione kama Biblia yasema uongo, ndiposa tunapaswa kukaa uso wa mtenda kazi. Ndugu dinolongi ni mutino kidogo, ndugu maundu ati mangwe, maundu ane maguo, twikie uthiu wa muthukumi, mwekana na ngwe. Mwe Yesu ndataiwe. Ai pia.
Hii tunapaswa kuvaa uso wa kuinuliwa, wa ufufuo, uso wa kutiwa nguvu kila every day, every time. Because unless we are renewed, my dear, we will not serve. Renewed, praise the Lord. Halama mwetela.